Ulimwengu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akahubiri injili ambayo ni injili ambayo inaleta uzima.
Amen.
Maneno ambayo inapatia mwanadamu uzima wa milele.
Amen.
Kinywa chake kilinena maneno ambayo iko na uzima ndani yake.
Amen.
Kinywa chake kilitamka maneno yenye nguvu.
Amen.
Maneno yenye nguvu, yenye uponyaji.
Amen.
Neno la Mungu ambaye linatembea na nguvu za ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ambaye ilienda ikapita mpaka kuzimu.
Amen.
Ikahubiriwa kwa wale waliokufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini asubuhi ya leo neno la Mungu linasema ya kwamba mfuate Mungu. Amen.
Amen.
Mfuate Mungu kama mtoto ambaye unapendwa na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujue ya kwamba Mungu anakupenda.
Amen.
Sasa wewe ni kumfuata Mungu ambaye anakupenda.
Amen.
Fuata Yesu ambaye anakupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fuata Mungu ambaye yeye mwenyewe amekupenda. Haleluya.
Amen.
Naongea habari ya kufuata Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu ambaye walijitoa kufuata Mungu.
Amen.
Na unapofuata Mungu lazima unawachana na mambo zingine.
Amen.
Lazima unawachana na miungu zingine.
Amen.
Unawachana na madhabahu zingine.
Amen.
Ndio uweze kufuata Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anataka umfuate yeye peke yake.
Amen.
Paulo anasema kwa mahali pengine, mnifuate mimi kama vile ninavyofuata Kristo.
Amen.
Kwa sababu Paulo alijua ya kwamba ndani yangu kuna Kristo.
Amen.
Akawaambia kanisa lililoko Korintho ya kwamba mnifuate mimi Paulo kwa sababu mimi namfuata Kristo.
Amen.
Sasa asubuhi ya leo neno linasema ya kwamba mfuateni Mungu kama watoto wanavyopendwa.
Amen.
Wakati unapofuata Mungu lazima ujisikie kwamba unapendwa katika hiyo nyumba.
Amen.
Wakati unasikia kwamba huyu Mungu ambaye namfuata ananipenda, ndipo baraka ya yule baba yako inakuja ndani yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unabarikiwa kwa sababu unasikia ndani yako unapendwa.
Amen.
Na mtu akikupenda lazima na wewe umpende.
Amen.
Hautakuwa unapendwa na unamchukia.
Amen.
Ni lazima umpende jinsi anavyokukupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa maandiko yanasema ya kwamba kama vile Mungu alivyotupenda akamtoa Kristo Yesu haja msalabani akafa kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee.
Amen.
Kusema mwana wa pekee alikuwa ni mmoja, anamaanisha kwamba alipenda wewe.
Amen.
Yes.
Alipenda mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sasa hapa anasema ya kwamba mfuateni Mungu. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Lazima mfuate Mungu na uachane na mambo zingine na mawazo zingine na kumpenda Mungu kwa moyo wako wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kumpenda Mungu, maana kufuata inaambatana na kupenda.
Amen.
Maana huwezi kufuata mtu ambaye umpendi. Lazima unafuata mtu ambaye unampenda.
Amen.
Mchungaji, lazima uandamane na mtu ambaye unasikia roho yako iko sawa.
Amen.
Hautatembea na mtu ambaye huwezi kumpenda, haiwezekani. Kwa hivyo anasema ya kwamba kwa Efeso 5 ambayo tutahubiri leo, ambayo tunasikiza neno 5:1, kwamba mfuateni Mungu kama watoto wanavyopendwa. Lazima ujisikie kwamba Mungu anakupenda. Lazima hiyo kuna feel kwamba ninapendwa kwa nyumba ya Mungu na Mungu amenipenda. Number 1, amenipenda kwa sababu ametuma Kristo Yesu akafa msalabani kwa ajili yangu, akaniokoa kutoka kwa dhambi.
Amen.
That is number 1. Peni Yesu sadaka mzuri.
Kupendwa akamtuma Yesu. Maandiko anasema alimtuma Yesu kwa sababu ya kupenda wewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
That is number one. Ili aje akafa msalabani, akapitia uchungu kwa sababu ya upendo.
Amen.
Tazama mahali pengine nasema huu ni upendo wa namna gani? Mtu ajitoe kwa sababu ya rafiki yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi Mungu sasa alitupenda ndiye akatoa Yesu ili ateseke kwa ajili yako.
Amen.
Sasa huyu mtu amekupenda. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa lazima umfuate Mungu na ujisikie kwamba unapendwa.
Amen.
Ndipo uweze kupata yale Mungu anahitaji.
Amen.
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 Lazima utembee na Mungu na unasikia huyu Mungu ananipenda, akanipenda akatoa Yesu.
Amen.
Akaja kutoka mbinguni kwa ajili yangu.
Amen.
Unasikia kwamba ninapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninapendwa na Mungu. Lazima usikie kwamba unafuata Mungu ambaye ananipenda.
Amen.
Na lazima wewe ufuate Mungu na kuachana na mambo za dunia.
Amen.
Maana Mungu hawezi kukupenda wakati unakuwa na mambo za dunia. Unapokuwa na miungu na madhabahu nyingine, Mungu hawezi kukupenda.
Amina.
Na Mungu hawezi kutaka mtu amfuate ambaye ana madhabahu nyingine.
Amen.
Watu ambao wanamfuata yeye ni watu ambaye wanaishi katika Mungu ndiko ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambaye Roho Mtakatifu inaishi ndani yake.
Amen.
Ndio anaweza fuata Mungu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakati unaposikia ya kwamba kuna Mungu ndani yako, hapo ndipo roho yako inasikia ya kwamba uko katika ulimwengu nyingine ya Mungu.
Yes. Amen.
Kwa sababu unajua ya kwamba mimi napendwa na Mungu.
Amen.
Na ukisikia kwamba unapendwa na Mungu, sasa ndio unachukua hatua, unaanza kufuata huyu Mungu.
Amen.
Unasikia sheria zake.
Amen.
Unafuata amri zake.
Amen.
Unafuata vile anavyotaka, kwa sababu yeye anakupenda.
Amen.
Lazima usikie kwamba anakupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa chukua hatua ukampende sasa.
Amen.
Kwa sababu kumfuata inafuatana na kupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima umpende Mungu alafu umfuate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Lazima umpende Mungu ndio uweze kumfuata.
Amen.
Uweze kufuata kama umpendi.
Amen.
Yeye alitangulia kukupenda akamtuma Yesu Kristo.
Amen.
Ambaye anahubiriwa kwa dunia sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanamwabudu yeye sasa hivi, watu wengi, mamilioni ya watu, na inahubiriwa jina lake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Alitangulia kukupenda wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akajitoa kawa sadaka kwa sababu yako.
Amen.
Akajitoa kuwa dhabihu ya kuteketezwa kwa sababu ya kukupenda wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndivyo inatakiwa sasa wewe umpende aliyekupenda.
Amen.
Umtumikie aliyekupenda.
Amen.
Umsikie aliyekuokoa.
Amen.
Usikize neno lake aliyekuokoa kutoka kwa dhambi.
Amen.
Na umfuate aliyekupenda.
Amen.
Haleluya. Lazima usikie katika moyo wako ya kwamba Mungu yuko na ananipenda.
Amen.
Na alitangulia kunipenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Anasema tumfuate Mungu kama watoto wanaopendwa.
Amen.
Maana Mungu anakupenda. Maana Mungu alitupenda, alitangulia kutupenda.
Amen.
Alitangulia kukupenda wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mahali pengine nasema hata alikujua kabla hujazaliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mwanzo alikufahamu. Amen.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima ufuate Mungu kwa sababu anakupenda.
Amen.
Na wewe lazima umpende kwa sababu kufuata inaandamana na kupenda.
Amen.
Lazima kwa moyo wako wote upende Mungu.
Amen.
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 Maana hautafuata Mungu kama umpendi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abrahamu alipenda Mungu kiasi kikubwa hata ikafika akaacha familia yake, akaacha ukoo wake kwa sababu ya kupenda Mungu.
Amen.
Hata mahali pengine inaonyesha ya kwamba alitoa Isaka kijana mmoja kwa sababu ya kupenda Mungu.
Amen.
Mungu akamwambia, nataka huyu kijana tumuue kwa sababu ilikuwa nakufa.
Amen.
Yeye hakumuuliza Mungu swali. Hakumwambia Mungu ni kwa nini unataka hii mtoto tumuue, tumteketeze. Hakukuwa na maswali yeyote. Abrahamu hakukuwa na swali kwa sababu ni kijana mmoja. Hata hakuenda kumuuliza yule mamake, wacha tutoe huyu. Hakukuwa na jambo lingine kwa sababu Mungu amemwambia.
Amen.
Kwa sababu alipenda Mungu kuliko vyote.
Amen.
Akapenda Mungu kuliko ukoo wake wote.
Amen.
Mwanzo 12 anasema ya kwamba Mungu akamwambia Abrahamu ya kwamba toka katika nyumba ya baba yako.
Amen.
Alipenda Mungu kuliko baba yake.
Amen.
Alipenda Mungu kuliko ankoli yake.
Amen.
Alipenda Mungu kuliko watoto wake.
Amen.
Akapenda Mungu kuliko vyote alivyokuwa navyo.
Amen.
Akatoka.
Amen.
Kwa hiyo wale ambao wanafuata Mungu hawana maswali nyingine.
Amen.
Wanajua Mungu peke yake.
Amen.
Na wanatumikia Mungu peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wewe lazima utumikie Mungu na kufuata Mungu peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msomaji atusomee katika kitabu cha Waefeso 5. Hiyo ndio maandiko tunaongea habari yake katika ibada hii katika siku ya leo ambaye Mungu ametupatia. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tupende Mungu, tufuate Mungu kama watoto wanaopendwa.
Amen.
Katika nyumba ya Mungu lazima uone ya kwamba unapendwa na Mungu.
Amen. Amen.
Unapendwa na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uone unapendwa na Yesu.
Amen.
Akili yako ione ya kwamba wewe ni mtoto wa hiyo nyumba.
Amen.
Na unapendwa na yeye.
Amen.
Sasa wakati unaona unapendwa, unamiliki kila kitu yenye iko kwa hiyo nyumba.
Amen.
Unamiliki mali ya baba yako.
Amen.
Kwa sababu unajua baba ananipenda.
Amen.
Kwa hivyo chochote ambaye yako nacho ananipenda.
Amen.
Kwa hivyo ni zangu na nitapata.
Amen.
Namba 2. Unafuata Mungu ambaye ni tajiri. Unafuata Mungu ambaye anaweza, ana kila kitu.
Amen.
Amen.
Unafuata Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unafuata Mungu ambaye atakayekuja kuhukumu dunia na kuharibu dunia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafuata Mungu muweza.
Amen.
Unafuata Mungu ambaye anakulinda.
Amen.
Unafuata mwenye uwezo.
Amen.
Mwenye enzi.
Amen.
Ndio ambaye anasema mfuate na usikie kwamba anakupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anakupenda.
Amen.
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 Lazima usikie kwamba ndani yako unapendwa.
Amen.
Na wakati unasikia unapendwa, sasa unachukua hatua kumfuata. Anaongea habari ya kufuata Mungu.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati umesikia unapendwa na Mungu, sasa wewe chukua hatua ya kufuata.
Amen.
Kufuata ni kumaanisha ni kwenda na yeye.
Amen.
Chochote atakayekukwambia unakubali.
Amen.
Hiyo ndio maana ya kufuata.
Amen.
Maneno yake unafuata.
Amen.
Tabia yake unafuata.
Amen.
Neno lake unafuata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatumikia kwa sababu umeambiwa ufuate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msomaji, tunafanya haraka kwa sababu tunashare. Kuna watu wanatutazama live.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanavyopendwa.
Mkaenende katika upendo kama Kristo naye Alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu.
Asante brother. Thank you. Hallelujah.
Amen.
Sasa kama Kristo naye alivyotupenda,
Amen.
Akafanyika kuwa sadaka na dhabihu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya kupenda
Amen.
akajitoa kuwa sadaka na dhabihu.
Amen. Amen.
Kwa sababu sadaka ni jambo la maana
Amen.
Amina.
katika maisha.
Amen.
Sadaka yako hii ambayo unatoa hapa ni ya maana kwa maisha yako.
Amen.
Inakufaidi kwa sababu umetoa sadaka kwa ajili ya kitu fulani.
Amen.
Umetoa dhabihu kujitoa mwanga kwa sababu ya kitu fulani.
Amen. Amen.
Kwa hivyo unapofanyika sadaka, ndipo Mungu anaangalia sadaka zako.
Amen.
Mungu anaangalia sadaka ya mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sadaka ya moyo wako anaangalia.
Amen.
Kabla ya hii ya hapa, kwanza ya moyo anaangalia sadaka ambayo umejitoa.
Amen.
Kwa sababu lazima utoe moyo wako kwanza kuwa sadaka.
Amen.
Kabla ya mambo yote kuwa sadaka kwanza.
Amen.
Na ndivyo unasikia Yesu anasema ya kwamba amejitoa kuwa sadaka.
Amen.
Sasa ni sadaka Yesu na dhabihu Yesu.
Amen. Amen.
Sasa wewe lazima uwe sadaka.
Amen.
Anaangalia sadaka ya ndani ya moyo wako.
Amen.
Vile umetoa sadaka, umetoa moyo wako kuwa sadaka.
Amen.
Ukatoa mwili wako kuwa sadaka.
Amen.
Ukatoa mwili wako kuwa dhabihu ya kuteketezwa.
Amen.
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 Dhabihu ni kitu ambacho kinateketezwa.
Amen.
Alafu ile harufu yake inanukia.
Amen.
Sasa ikinukia wakati ule. Sasa ile harufu ya ile mnyama ikinukia vizuri, Mungu anaipokea ile sadaka.
Amen. Amen.
Anapokea ile dhabihu.
Amen.
Na kama hajaipokea ile dhabihu ataikataa.
Amen.
Kwa sababu harufu yake haijampendeza.
Amen.
Mwenye kutoa hajapendezwa na Mungu.
Amen.
So moyo mwenye haki ambaye anatoa sadaka yake ndio Mungu anahitaji, kwa sababu anasikia ndani yake kuna harufu nzuri.
Amen.
Kuna harufu ya manukato ndani yake.
Amen.
Anapokea ile dhabihu, anapokea ile sadaka kwa sababu anapendezwa na ile sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anapendezwa na sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaangalia sadaka yako ya moyo wako.
Amen.
That is number one. Anaangalia mtu jinsi alivyo ndani, amejitoa akawa sadaka.
Amen. Amen.
Sasa ile harufu ya ile sadaka ndio Mungu anataka.
Amen.
Anataka kusikia ya kwamba ile harufu iko namna gani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio Mungu anahitaji. Haleluya.
Amen.
Sasa akishapokea wewe umekuwa sadaka.
Amen.
Akipokea sadaka yako, na ndivyo sasa unapendwa kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Na wewe ni lazima umpende yeye ambaye amepokea sadaka zako.
Amen.
Na uanze kumfuata yeye kwa sababu amepokea sadaka yako. Amepokea dhabihu yako. Kwa sababu ni Mungu ambaye amekubali wewe.
Amen.
Amen. Huwezi ukachanganya dhabihu na dhabihu zingine ambazo si safi mbele za Mungu. Mungu anapokea dhabihu moja yenye safi, yenye manukato, yenye harufu nzuri, ya kupendeza, kwa sababu Mungu anataka kilicho takatifu ndani ya mtu.
Amen. Amen. Amen.
Kilicho kitu kizuri, kwa sababu Mungu anapenda kitu kilicho kizuri, kwa sababu Mungu hupenda kunusa.
Amen. Amen.
Anapenda kunusa, anasikia hiyo harufu iko sawa, hiyo hataki, kwa sababu harufu ya dhambi anatoroka.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hata Yesu alipokuwa msalabani, ilipofika saa 9, kama vile maandiko yanatuambia ya kwamba alipokuwa katika msalaba, Yesu akasema, "Eloi, Eloi lama sabaktani, mbona Baba, mbona umeniacha?" Unajua ni kwa sababu ile dhambi za dunia ilipokusanyika katika ile damu ya Yesu, Mungu akapinduka. Haleluya, Akaangalia huko.
Amen.
Amen.
Sasa Yesu akiwa msalabani, Mungu hakutaka kuangalia dhambi ya dunia, alipinduka. Maandiko inasema nchi ikawa giza, giza kubwa ikakuja, watu walikimbia. Haleluya, kwa sababu Yesu alisanya dhambi yako na dhambi yangu na ya mwingine katika msalabani, ili yeyote atakayemwamini awe na uzima wa milele.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati unapokubalika mbele ya Mungu kama jinsi Kristo amekuwa sadaka, akawa kwa sababu ya kupenda wewe,
Amen. Amen.
Lazima wewe ufanyike sadaka pia, ujitoe kuwa sadaka kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa ajili ya neno la Yesu, kwa ajili ya neno la Mungu na kumfuata.
Amen. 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 Amen.
Lazima ujitoe. Yesu akasema mahali pengine, ukitaka kunifuata ni lazima ujikane mwenyewe
Amen.
Amina.
Na ubebe nini? Msalaba. Sasa Yesu ndiye anasema ukitaka kunifuata jikane, jikatae. Kujikana ni kujikataa na kufuata Yesu na kuacha mambo zingine niweze kumfuata Yesu.
Amen.
Ninahubiri habari ya kufuata Yesu, habari ya kufuata Mungu, habari ya kufuata Mungu na kumpenda yeye.
Amen. Amen.
Haleluya, kuliko vyote.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo fuata Mungu ukijua ya kwamba Mungu anakupenda.
Amen.
Lazima ikae ndani yako. Isipokaa ndani yako hautamjua Mungu ni nani.
Amen.
Utajua Mungu ya kupapasa wewe hujui, lakini ukijua ya kwamba ni nani nayemfuata na ninampenda na alinipenda, ndipo utajua Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo fuata Mungu ukijua ya kwamba unapendwa na Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So kwa sababu unajua ya kwamba umependwa na Mungu, nawe lazima umpende Mungu
Amen.
na kuachana na vyote
Amen.
na kuacha kutumikia miungu, kumpenda Mungu kuliko vyote duniani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili yeyote atakayemwamini awe na nini?
Na uzima wa milele.
Na uzima Wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unapopenda Mungu, kwanza alikupenda wewe. Amen.
Amen.
Na ujisikia kwamba uko katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Ujisikia kwamba wewe ni mtoto ambaye unapendwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ujisikia kwamba wewe ni mtu ambaye unapendwa.
Amen.
Na wewe umpende Yesu na kumtumikia.
Amen.
Yeyote atakayekuja kwangu ana uzima wa milele.
Amen.
Nyinyi ambaye umekuja katika nyumba ya Mungu, ambaye umeamini Yesu, una uzima wa milele.
Amen.
Anasema ya kwamba una uzima wa milele.
Amen.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Hiyo ndio injili ambayo tunahubiri.
Amen.
Na hiyo ndio injili ambayo Kristo Yesu alihubiri, kwamba yeyote atakayeniamini ana uzima wa milele, asiyeamini ameshakwisha kuhukumiwa.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye hawezi kumpenda Yesu na kumfuata Mungu ashahukumiwa tayari.
Amen.
Ana hukumu juu yake, ana hukumu ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili yeyote ambaye amemwamini na kumfuata ana uzima.
Amen.
Hiyo ndio namba 3, kitu ya muhimu ndani yako, kwamba una uzima wa milele kwa kumfuata Mungu kupitia kwa Yesu Kristo ambaye alijitoa sadaka.
Amen.
Sasa wewe umekuwa una uzima wa milele.
Amen.
Hukumu ikaondolewa ukapata uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukiwa na ile uzima, sasa unamfuata Yesu, ukisikia kwamba Yesu anakupenda. Lazima usikie kwamba unapendwa kwa hii nyumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kwa sababu ikiwa kwamba hautasikia kwamba hiyo nyumba haupendwi, hata utasikia kwamba roho yako haiko sawa.
Amen.
Ni lazima usikie baba yangu ananipenda.
Amen.
Mama yangu ananipenda. Ndio unasikia kwamba wewe ni mtoto wa ile boma.
Amen.
Na unajua ya kwamba kwa sababu napendwa, nikiitisha kitu fulani napewa.
Amen.
Amen.
Kwa sababu huwezi pewa kama unadharauliwa.
Amen.
Ukijua ya kwamba katika boma yetu mimi napendwa, una uhakika ya kwamba hata nikiomba kitu napewa.
Amen.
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 Si ni kweli?
Amen.
Nitapewa kwa sababu mimi napendwa. Lakini ukijua ya kwamba upendwi, hata huwezi omba. Manake unasema hata nikiomba hawezi nipa. Eh? Kwa sababu mimi sipendwi.
Amen.
Eh? Lakini ukijua ya kwamba mimi napendwa, hata unaenda na nguvu nyingi kuomba kitu unataka na unapewa.
Amen.
Na kweli utapewa kwa sababu unapendwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo unasikia ya kwamba unapendwa. Lazima usikie ya kwamba unapendwa kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lazima usikie kwamba Mungu ananipenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu akikupenda, sasa wewe lazima ujitoe pia kumpenda.
Amen.
Kwa moyo wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukinafuata Mungu bila kuangalia nyuma.
Amen.
Abrahamu akaambiwa sasa toka kwa nyumba yako. Toka kwa nyumba ya baba yako na ukoo wenu.
Ndio.
Uende nchi nitakayokuonyesha.
Yes.
Hata hakujua ni wapi anaenda.
Amen.
Lakini wewe toka tu. Lakini kwa sababu Abrahamu alikuwa mtu tajiri na kupenda Mungu, hakuwa na maswali kuuliza ninaenda wapi.
Amen. Amen.
Ingekuwa wewe ungeuliza kwanza ninaenda wapi? Mahali ninaenda nitapata nyumba. Hiyo ndio swali ungeuliza. Nitaenda na matatu ama nitaenda na nini? Hiyo ndio kwanza, fare iko wapi? Ukiambiwa unaenda, ninaenda kwa nani? Hiyo ndio maswali unauliza.
Amen.
Lakini mtu wa Mungu Abrahamu hakuwa na maswali, alitoka akachukua ng'ombe zake, akachukua punda wake, ngamia na chochote alikuwa naye na wafanyakazi, twende.
Amen.
Kwa sababu anaamini Mungu ambaye amemwambia toka.
Amen.
Anaamini Mungu kuliko chochote.
Amen.
Na alifuata Mungu bila shaka.
Amen.
Hakukuwa na taswishi ya kufuata Mungu.
Amen.
Kwa sababu alimjua Mungu ni nani.
Amen.
Alimtambua kwamba Mungu nikimfuata nina uzima.
Amen.
Hata fail.
Amen.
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 Mungu amesema nitoke niende na nitaenda kwa sababu ni Mungu ambaye anaweza.
Amen.
Ni Mungu ambaye anajua yeye ndiye Mwokozi.
Amen.
Kwa hivyo lazima kwa mambo nyingine uamini Mungu kwa mambo yako yote kuliko mambo mengine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima uamini Mungu zaidi ya kuamini mke wako.
Amen.
Tuna mtu mmoja aliambiwa, mama akamwambia, hii huyu Mungu unasumbuka juu ya hii Mungu namna gani? Tusi Mungu ukufe mara moja tukuzike.
Amina.
Ni mke wake alimwambia. Lakini Ayubu alipenda Mungu hata akiwa na vidonda.
Ndio.
Amen.
Alitambua Mungu ya kwamba hata kama nina vidonda, ni watoto wamekufa wote, ng'ombe imekufa wote. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa akaambiwa na mke wake ya kwamba tusi Mungu ndio ufe. Hii mambo iishi mara moja, yaani nini unateseka hapa? Hata akapata marafiki alikuwa anaitwa Bildadi. Akamshutumu. Akamwambia Bildadi ya kwamba Mungu wangu atasimama tena. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivyo lazima upende Mungu kuliko vyote.
Amen.
Lazima Mungu awe juu ya vyote.
Amen.
Kwa sababu ni Mungu ambaye ni muumba, ni Mungu ambaye ni Mwokozi, ni mwenye kila kitu.
Amen. Amen.
Lazima upende Mungu kuliko pesa.
Amen.
Hata zaidi ya pesa.
Amen.
Hata zaidi ya mtoto wako.
Amen.
Weka Mungu mbele na kumfuata.
Amen.
Kwa sababu ukimfuata ndio huyo ni mwokozi, ni mkombozi wako.
Amen.
Number 5. Huyu Mungu ambaye tunamfuata anaweza.
Amina.
Amen.
Anakupa. Anaweza akakupa utajiri.
Amen.
Right now.
Amen.
Sahi. Ukimwomba anakupatia chochote unataka, anakupa.
Amen.
Kwa sababu vyote ni vyake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mali zote ni za Mungu hapa duniani, hata wewe ni wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo he is the right person ya kufuata.
Amen.
Ni Mungu ambaye inafaa wewe umfuate.
Amen.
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 Ana uwezo juu ya kila kiumbe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Kwa hivyo ulipookolewa na Kristo Yesu akajifanya sadaka kwa sababu yako, sasa wewe ujitoe pia kwa ajili ya kumfuata na kumtumikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo fuata Mungu kwa sababu Mungu amekupenda.
Amen.
Fuata Mungu kwa sababu Mungu amekuokoa.
Amina.
Amekupa uzima wa milele kupitia kwa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kila jambo ufanye kwa sababu ya Mungu. Usiposikia kwamba unapendwa, hautapenda huyo mtu sana. Lazima ufeel.